Mimi naitwa Winfried Venant Yaule, ni katibu mtendaji wa taasisi isiyo kwa kiserikali ambayo inaitwa Tanzania Tuna Fishery National Alliance. Na Tuna Alliance imekuwa ikifanya kazi na jamii za mkoa wa Mtwara katika maeneo kadhaa, lakini kazi mojawapo ambayo tumekuja kuifanyia kazi sasa hivi ni upandaji wa mikoko katika hiki kijiji cha Namgogoli. Upandaji wa mikoko upo una umuhimu wake. Kwanza, kama miti ina muhimu katika kuondoa hewa chafu au inaita hewa ukaa, kwamba yenyewe inakula hiyo hewa uchafu. Na hewa uchafu madhara yake kwa kweli ni makubwa, kwa sababu kwa siku za karibuni imeonekana kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kiasi kikubwa na ongezeko la hewa ukaa. Kwa hiyo miti ya mikoko inachangia sana katika kuondoa hewa ukaa ili kuweza kuwa na mazingira endelevu ambayo yanafaa.
Naitwa Biba Idi Asumani, afisa uvuvi Mtwara DC, afisa uvuvi wilaya. Leo tuko hapa Namgogoli, kata ya Naumbu, kijiji cha Namgogoli. Tumekuja kushiriki katika swala la upandaji wa mikoko. Mikoko sisi kwa watu wa uvuvi inasaidia ile sustainability ya environment, kuhakikisha mazingira yanakuwa katika hali ya kuhifadhi na usalama. Lakini faida ya mikoko katika mazingira yetu, kwanza inalinda mazingira, lakini pia hata inapokuja bamvua ile hali ya mmong'onyoko inakuwa imepotea. Katika sheria ya uvuvi ya 2003, kanuni za 2009, marekebisho ya sheria ya 2020 pia imeweka wazi sana kwenye utunzaji wa mazingira. Na ukiona katika hii kazi ambayo tulifanya, tumeshiriki na watu wa BMU. BMU ni walinzi wa rasilimali za uvuvi na bahari na pwani. Wao tunafanya nao kazi katika kulinda haya mazingira. Na katika hii kazi wametusaidia sana katika shughuli za upandaji. Lakini pia hii kazi tuliofanya imedhaminiwa na watu wa TUNA Alliance ambao kupitia mradi wa SIDA kupitia WWF ndio wamedhamini hii shughuli nzima ya upandaji wa miche ya mikoko. Na hapa leo tumepanda zaidi ya miche 2000. Japo kwenye hapo awali tulikuwa na bajeti ya kupanda mikoko 1000, lakini Mungu amesaidia tumepanda zaidi ya 2000. Na katika eneo lisopungua zaidi ya eka 1.5. Eneo ni kubwa, mikoko ni mingi. Tunatarajia sasa, matarajio yetu makubwa kama halmashauri, kama idara ya mifugo na uvuvi, kwamba utunzaji wa mazingira utakuwa bora. Na hawa watu wa BMU ni jukumu lao pia, watatusaidia katika ulinzi wa rasilimali, kwa sababu kila baada ya mvua tutakuwa tunaenda kutembelea lile eneo lililopandwa ile mikoko.
Jina naitwa Shabani Mayonzi, mwenyekiti wa mtandao wa wilaya ya BMU na kisha ni mjumbe wa kamati tendaji wa TUNA Alliance makao makuu Dar es Salaam. Mapokezi ni mazuri sana kwa sababu huu mchakato tulianzia tokea mwezi wa 5, lakini pale ikawa mvua zimeshatuacha, ikabidi sasa tukae tusubiri miongo ya 11, 12 mpaka leo tunatekeleza, mvua zimeshaanza na upandaji wa mikoko na kufuatana na mvua. Ushauri wangu wananchi, kwanza watunze mikoko kwa faida yao na faida yetu na vizazi vijavyo. Sisi leo tunapita, uharibifu ulifanyika na watu ambao wamepita, lakini sasa hatari tunaipata sisi. Sasa sisi tunarudishia haya kwa sababu ya faida ya vizazi vijavyo, kwa sababu nao wafaidike, wasije wakatuhukumu.
Kwa jina naitwa Hawa Abdulrahman Mpoyo, mkazi wa kijiji cha Namgogoli, ni mwenyeji wa hapa hapa na nilipo hapa ni mjumbe wa BMU, mjumbe wa, na katika vijiji vinne imekuwa Kisiwa na Mgogoli na Mgau ni hazina wa CFMA. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa kutuletea mradi kama huu wa upandaji wa mikoko, kwa sababu mikoko ni hifadhi inayohifadhi mazingira. Kama vile pale tupoenda kule kupanda mkoko, mmeona tumehifadhi mizinga, kuto kuja mtu kuja kukatakata mikoko ile ovyo. Kwa hivyo sisi hapa tunafurahi sana kwa kutuletea mradi kama huu. Tena tunashukuru wanakijiji cha Namgogoli pamoja na mimi mwenyewe nilipo hapa. Kwa hivyo tutakuwa sisi ni wasimamizi wakuu wa kuweza Kuilinda ile mikoko, mtu atakayefika akakatakata, na tunahamasisha marufuku mtu kuchimba, kuna vitu pale chambo. Kwa hivyo wale pale wanaharibu mikoko. Unapochimba pale mkoko unajinesa, unaanguka na unakufa. Na tunahifadhi mtu kwenye bahari yetu kutupa takataka kwenye mikoko au kwenye bahari, ni uchafuzi wa mazingira. Na tunahifadhi na tunahamasisha tuufute uvuvi wa kokoro, unaharibu mazingira na matumbawe chini pale pamoja na mwani uliokuwepo chini pale. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa mradi huu kutuletea, tutakuwa sisi ni waangalifu kabisa wenye kuangalia mazingira na kuilinda ile mikoko yetu isiharibiwe, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakaingia mle wakakata kwa ajili ya kujengea. Kwa hivyo sisi pale tunakataza na kwa marufuku